Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea. Leo ni siku ya saratani duniani, siku ambayo inatumiwa na wataalamu wa afya kukumbusha umma juu ya hatua ambazo mtu anaweza akachukua kujiondoa katika hatari ya kukutwa na changamoto ya saratani. Ugonjwa ambao unagharimu maisha ya watu na inakadiriwa kwa duniani watu milioni 9.6 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na tatizo la saratani kwa ujumla wake. Ziko saratani tofauti tofauti, tuna wataalamu hapa watatuambia. Lakini pia mpaka sasa tunavyozungumza watu takriban milioni 18 wanasadikiwa kuwa kupata saratani kila mwaka, yani wagonjwa wapya kila mwaka hujitokeza watu milioni 18, si idadi ndogo ya watu. Hapa studio tumemwalika Dr. Mark Mseti kutoka Taasisi ya Saratani Ocean Road, Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia ameambatana na Abdillahi Omary, huyu ni kutoka Chama cha Watu Wenye Ualbino. Karibu sana.
Asante sana.
Leo ni siku ya saratani duniani.
Ndio,
Nimegusa Dr. takwimu kwa ufupi za kidunia.
ndio, ndio.
Mpaka sasa makadirio yanaonyeshaje watu wanaoishi na saratani?
Kwa duniani mpaka sasa watu wanaoishi na saratani wanakadiriwa kufikia milioni 43.6. Hawa ni wale ambao walishagundulika kuwa na saratani, aidha wako kwenye matibabu au ambao walishamaliza matibabu yao. Kwa Kiingereza wao wanaitwa cancer survivors, watu ambao wamefanikiwa kupambana na saratani wanaendelea kuishi. Lakini pia labda nitoe mwanga kidogo kwenye takwimu za nchi yetu. Inaeleweka kwamba inakadiriwa takriban katika kila watu milioni 1 mtu mmoja hupata saratani kila mwaka. Kwa hiyo kutokana na idadi ya Watanzania kwa sasa inakadiriwa kwamba tunapata watu wapya wanaopata saratani kila mwaka wanafikia 55,000. Na kinachotufanya kila siku tuje kwenye siku ya saratani duniani kuendelea kuongea na umma ni pamoja na kuhamasisha watu kufahamu ili tatizo la saratani, lakini pia kutafuta huduma za saratani. Kwa sababu kwa mfano, ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia, kati ya hao watu 55,000 ambao wanapata saratani kwa mwaka ni watu 14,000 tu ndio wanafika kwenye vituo vya afya, ambayo ni takriban kama theluthi moja
Kati ya 55,000
kati ya watu 55,000 wapya wanaopata saratani, 14,000 inakadiriwa around 14,000 ndio ambao wanafika kwenye vituo vya afya.
14,000, chini ya nusu kabisa.
Ni chini hata ya theluthi moja ya idadi hiyo. Kwa hiyo bado tuna vita kubwa ya kupambana, kuelimishana na Watanzania wenzetu ili waelewe hii shida ya saratani inavyotokea, lakini pia wafahamu ni vizuri sana ukifika kwenye vituo vya afya, kwa sababu saratani nyingi tukizipata mapema tunaweza kuzitibia kwa lengo la kuziponyesha.
Nakushukuru Abdillahi. Watu 55,000 kwa Tanzania hupata saratani kila mwaka, 14,000 ndio wanaofika hospitalini. Wewe kama sauti ya watu wanaoishi na ualbino, mnalizungumziaje hili? Unaliona kundi lako likiwa kati ya hawa?
Asante ndugu mtangazaji. Kundi la watu wenye ualbino ambao tunapozungumzia saratani, wao sisi ndio wahanga wakuu, kwa maana ya kwamba sisi tunaathirika sana na mionzi ya jua, ultraviolet rays. Kwa maana hao waliotajwa hapo kwa kundi letu sisi kulingana na takwimu zetu, kwa sababu kwa kadirio la sensa ya mwaka 2012 watu wenye ualbino wako zaidi ya 16,000. Sasa kwa kadirio hilo ina maana kwa kila watu wenye ualbino watatu mmoja na kansa. Kwa maana hiyo na kulingana na maisha na mazingira ya wao wenyewe kuitambua kansa, kwa sababu ndugu mtangazaji, daktari anaweza kaeleza kwamba kansa inapoanza haiumi mpaka ikifikia kuuma ujue imeshafikia kwenye hatua kubwa, lakini bado wataalamu wa kansa bado hawako wa kutosha kulingana na uhitaji wa wananchi waliopo. Kwa hiyo kule vijijini kwenye zahanati anaweza akawa anakwenda anaonekana kidonda cha kawaida, anapewa yuso, mpaka ije waone kwamba ni wasiwasi wa kansa, anatakiwa kupewa rufaa. Kwa hiyo ile rufaa wakati mwingine hali ya mazingira, maisha na kiuchumi anashindwa kumudu. Kwa hiyo walio wengi hawafiki, lakini wanaofika wanakuwa wameshafika katika hatua mbaya ambayo kuweza kupata tiba shufaa.
Na zaidi tunapozungumzia watu wenye albino ni kansa au saratani ya ngozi zaidi, sio?
Saratani ya ngozi zaidi. Ndio.
Daktari, hebu tusaidie kupata picha halisi ya aina ya saratani na ipi ambayo ni inachukua nafasi kubwa zaidi.
Naam. Asante. Labda kabla sijaenda huko nitakuelezea, ni vizuri Watanzania hata tukaelewa
Sawa.
kauli mbiu ya mwaka huu ya mapambano ya dhidi ya saratani.
Sawa.
Kauli mbiu ya mwaka huu kwa Kiswahili inasema binafsi nitafanya, lakini maana yake haswa ni binafsi nitafanya jitihada, kila jitihada ili kupambana na janga hili la saratani. Kwa Kiingereza kule WHO waliotoa inaitwa I am, I will, lakini kwa Kiswahili ndio tumetoa maana hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri leo atatoa tamko la serikali kuhusiana na hii siku ya saratani duniani. Nikija kwenye swali lako la kuhusu saratani ya ngozi, ni kweli ndugu zetu wenye ualbino kwa kuzaliwa tu na ulemavu wa ngozi wanakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata saratani ya ngozi. Na kama alivyosema ndugu Abdillahi, saratani karibuni zote kwenye hatua za awali huwa hazina maumivu, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kufahamu. Kwa wenzetu wenye ualbino, bahati nzuri kwa kuwa ni kwenye ngozi, maanake unaweza ukaiona hiyo inapotaka kuanza tu. Kwa hiyo sisi kama taasisi tulichukua hatua kuanzia mwaka juzi, tumekuwa tukifanya uchunguzi wa awali kwa watu wanaoishi na ualbino ili kuzipata hizo saratani mapema. Na uzuri wake au sijui ni neema ya Mungu, saratani za ngozi kwa watu wenye ualbino ukiipata mapema, tuna mashine pale special kabisa kwa ajili ya kutibia hizo saratani za ngozi na huwa zinapona kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wenye ndugu, jamaa au watoto wenye ulemavu wa ngozi, kwanza kuwakinga ili wasipate saratani. Kama unavyoona ndugu Abdillahi alivyovaa, lazima ukinge mionzi ya jua isigusane na ngozi yako. Kwa ni kuvaa mavazi ambayo yanafunika ngozi vizuri, kuvaa kofia pana ambayo inazuia kichwa kisipatwe na mionzi ya jua, kuvaa miwani ya giza, hakuweza tu kuvaa hapa lakini unaona anayo hapo kwenye kiti ili kuzuia mionzi ya jua.
Sasa tuko ndani.
Lakini pia kuna aina fulani ya mafuta ya kuzuia au kuchuja ile mionzi ya jua ambayo sisi kama taasisi huwa tunashirikiana na chama cha watu wenye ualbino Tanzania kuzileta hayo mafuta na kuwapatia chama ili wazisambaze kwa watu wengine wanaoishi na ualbino. Nikija kwenye swali lako la ni aina zipi za saratani ambazo zipo kwa wingi Tanzania. Tunazo takwimu za kitaasisi, yani za kwetu sisi kama Ocean Road, na hizo zitakuwa zinatoa picha ya wale ambao wanafika kwenye mfumo wa afya na ambao wameishi vya kutosha mpaka kufikia kwenye ngazi ya juu kabisa ya rufaa, ambapo hospitali kubwa kabisa ya matibabu ya saratani kwa Tanzania ni taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini kinchi saratani namba 1 ni ya mlango wa kizazi, na hiyo iko kinchi na iko pia hata pale ukija Ocean Road ndio namba 1. Saratani namba 2 ni saratani ya matiti kama ukichukua picha ya nchi nzima. Saratani namba 3 inakuwa ni saratani ya koo la chakula, na namba 4 ndio aina fulani ya saratani ya ngozi inaitwa Kaposi sarcoma, na ya 5 ni saratani za kichwa na shingo.
Kaposi sarcoma si ndio ya ngozi au?
Tuna kitaalamu sio ya ngozi pase, kwa sababu inaweza ikatokea popote. Saratani ya Kaposi sarcoma huwa inaathiri mishipa ya damu, yani inapoanzia ni kwenye mishipa ya damu na kwenye mishipa ya kimiminika fulani mwilini kinaitwa lymph, yani lymphatic vessels. Lakini kwa asilimia kubwa huwa inaathiri au inajitokeza zaidi kwenye ngozi. Ndio maana kwa urahisi huwa tunaita tu saratani ya ngozi, na huwa inatokea kama vidutudutu hivi kwenye ngozi, na hii inawaathiri zaidi watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wale Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vizuri wakapata dawa ya kufubaza, maana ni moja kati ya sehemu za kupambana na saratani hii ya ngozi. Saratani ya ngozi inayowaathiri watu wenye ualbino ni tofauti na yenyewe ndio ya ngozi pase, yani haianzii kwenye mshipa wa damu, na kwa hiyo inapatikana kwenye ngozi tu, na ziko za namna mbili maarufu. Kuna moja tunaita squamous, yani seli za squamous ndio inapoanzia, na nyingine inaitwa basal cell carcinoma, na zote zinawaathiri watu wenye ualbino. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo kati ya ile saratani ya ngozi niliyoizungumza ambayo iko kwa wingi sana ikiwa inashika namba 4 kitaifa, na saratani za ngozi zinazowaathiri watu wenye ualbino.
Abdillahi, Kauli mbiu inasema, daktari tukumbushe,
Inasema binafsi nitafanya kila jitihada kupambana na janga la saratani duniani.
nitafanya. Abdillahi, umefanyaje?
Mimi kwanza mwenyewe binafsi baada ya kupata elimu ya kansa, unaona ni mavazi yangu ni ya uwezo wa kujikinga na kansa, na hata kwenye mazingira ambayo nilionayo bado naishi kwenye kukwepa mionzi mikali ya jua ili niepukane na kansa. Lakini kama chama tunajitahidi sana kuelimisha wazazi wenye watoto wenye ualbino, sisi wenyewe wenye ualbino tuweze kuhakikisha kwamba wenyewe kwanza tunajilinda kwa kuweza kujikinga kwenye mazingira hayo, lakini vile vile kuweza kushirikiana na serikali kutoa mafuta na vifaa ambavyo vitakavyoweza kusaidia kupunguza mionzi mikali ya jua. Na hili ninaomba nilieleze kwa maana kuna baadhi ya wazazi wanasema kwamba mtu mwenye ualbino akishapaka ile sunscreen unamwacha tu aweze kucheza. Hapana, inapunguza, lakini bado tunatakiwa tuweze kukwepa jua kali la ambalo linatokana na mionzi ya jua. Kwa hiyo tunaelimisha, lakini si kwenye kuelimisha tu, kama ni daktari alivyosema kwamba tuna mashine ambazo zinajitahidi kuondoa kansa kwa awali. Kuna kifaa kinaitwa cryogun machine ambayo kinatumia hewa baridi kutibu, ambayo ni liquid nitrogen. Hiki kifaa ni kizuri sana kwa kansa ya awali. Kwa hiyo wale wenzetu kama ilivyosema kwamba tuna clinic pale ya kuweza kuhakikisha wale Ocean Road kila Alhamisi wale wanaojiona kwamba wana hatari ya ngozi wanakuja wanapata tiba ya haraka na kwa kweli wanapona.
Ocean Road, sio?
Kwa wale ambao wanaowahi. Kwa wale ambao sasa ndio walio wengi, walioko vijijini, walioko katika mazingira duni, bado hali ni ngumu kwao, lakini bado tunawahamasisha na bado tunashirikiana na wadau tofauti tofauti kuona kwamba tutafanyaje au tutawezaje kuhakikisha kwamba cryogun hizi zinaweza kuenea katika nchi nzima, kushirikiana na serikali na wadau wengine. Kwa sasa tuna maongezi na wadau fulani ambao wataweza kutoa hizo cryogun equipment 7 ambazo tutaweza kuzigawa kwenye mikoa. Mwaka jana kuna kifaa ambacho tulikitoa katika mkoa wa Morogoro, bado kinaendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo jitihada zetu ndio hiyo kwamba sisi wenyewe cha kwanza ni kujikinga na kuelimishana juu ya madhara ya kansa na uhai. Tunasisitiza watu wenye ualbino wapate elimu ya kutosha ili waweze kuepukana na kansa. Lakini unaweza kushangaa kwamba anajitahidi, anafika wakati sasa yuko kwenye elimu nzuri ndio kapata kansa, maskini ya Mungu, na amefikia kwenye hatua mbaya zaidi. Kwa hiyo elimu tunaitoa kwetu sisi wenyewe, tunaielimisha jamii ambayo inaotutunza, lakini na sisi wenyewe tuweze kujitunza moja kwa moja.
Daktari anataka kuongeza kitu kwenye ile eneo.
Asante. Labda niongeze tu katika hizi kliniki ya uchunguzi wa awali, ngozi ni sehemu mojawapo, lakini pia pale tunafanya uchunguzi wa awali wa aina nyingine za saratani. Kama nilivyosema kitakwimu, saratani ambayo inasumbua au inatubebesha mzigo mzito zaidi ni ya mlango wa kizazi kwa akina mama, ambapo ukichukua wakina mama wenye saratani nchini Tanzania inachangia asilimia zaidi ya 56 katika saratani za akina mama. Lakini ukichukua saratani zote kwa wananchi wote kwa Tanzania ni takribani asilimia 32 mpaka 35 wanakuwa ni wa saratani ya mlango wa kizazi. Na saratani hii inapimika, inaweza kuzuilika na pia inaweza kutibika na kupona kama tukiipata katika hatua za awali. Kwa hiyo tukichukua, ndugu mtangazaji, jumla ya saratani ya zile nne nilizozitaja za awali, yani saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, saratani ya ngozi ile ya Kaposi sarcoma ambayo iko sana, lakini pia saratani ya tezi dume ambayo inawaathiri zaidi wakina baba. Zote hizi kuna mikakati tofauti tofauti ya kupambana nazo. Kwa Ocean Road tunafanya sasa hivi uchunguzi wa awali kwa saratani ya shingo ya kizazi au mlango wa kizazi. Tunafanya uchunguzi wa saratani ya matiti, tunafanya uchunguzi wa saratani ya ngozi kama alivyosema Bwana Abdillahi, tunafanya uchunguzi wa saratani ya tezi dume kwa kina baba. Kwa hiyo tukiweza kuzichunguza hizi tukazipata kabla hazijawa saratani, ila alikuwa anazungumza huyu ni pale anapokuwa kwenye stage 0 ambapo tiba barafu tu inatosha kuponesha kabisa.
Na hii sio kwa saratani ya ngozi tu, hata saratani ya mlango wa kizazi tukikuta kwenye stage 0, na yenyewe pia tunatumia tiba barafu hiyo hiyo ambayo inafanya saratani sasa isiendelee, isije ikaja kuwa kansa kamili. Sawa? Lakini pia hata ukifanya uchunguzi ukaipata ikiwa kwenye stage ya kwanza, saratani nyingi kati ya hizo nilizozitaja ukizipata kwenye stage ya kwanza zinaweza kupona kabisa. Lakini niongelee kidogo kuhusu tiba, kwa sababu mimi ni kaimu mkurugenzi wa tiba na ndio eneo langu ambalo nimelisomea. Tunasema serikali imewekeza sana kwenye matibabu ya saratani, haswa katika kipindi hichi cha awamu hii ya tano. Tumeongeza mashine za tiba ya mionzi zile kubwa. Awali tulikuwa tunazo 2, sasa hivi tumekuwa tunazo 4. Na hizo 2 zilizomalizika kusimikwa mwaka jana ni za kisasa mno. Kwa hiyo serikali imeinvest karibuni zaidi ya bilioni 9.5 kwenye mashine tu, ukiachilia mbali jengo lile. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Ocean Road tuna jumla ya mashine za mionzi ya nje 7. 2 hizo mpya za kisasa, 2 za cobalt ambazo ni za zamani kidogo, mashine moja ya mionzi ya nje maalum kwa ajili ya tiba ya ngozi, na hiyo inatumika sana kwa watu wenye saratani ya ngozi wanaoishi na ualbino, lakini pia tunaitumia hata kwenye kutibu watu wasio na saratani, wale wanaokuwa na keloid. Kuna watu wakijeruhiwa kidogo wanapata uvimbe au wakitoboa masikio, basi ikitolewa tunatumia mashine ile ya mionzi miepesi inayotibia ngozi kwa ajili ya matibabu hayo. Lakini pia tuna mashine 2 za mionzi ya ndani kwa ajili ya matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tumekaa vizuri na hii imetusaidia sana kwenye mapambano haya. Miaka miwili mitatu nyuma ilikuwa ukiugua saratani, ndugu mtangazaji, ukija kwetu muda wa kusubiria tiba ya mionzi ilikuwa ni wiki 12. Lakini kutokana na uwekezaji huu tuliweza kupunguza, kwanza kuboresha mfumo wa kazi, tukapunguza mpaka wiki 8, na baada ya kupata hizi mashine mpya sasa hivi ni chini ya wiki 4 mtu unakuwa tayari umekushaanza matibabu yako ya mionzi. Na hii ni muhimu kwa kweli, kwa sababu kwa wale ambao tunawapata kwenye hatua za awali, maanake tunazungumzia kuokoa maisha ya watu. Yeah. Kwa hiyo kwenye lengo la kwanza la uponyaji ni lazima uwe tumekupata kwenye hatua za awali za saratani. Lakini lengo la pili la matibabu ya saratani ni kuongeza maisha. Kuna watu ambao wamechelewa kidogo, kama anavyosema ndugu Abdillahi, kwa kuwa hazina dalili, ukianza kuona tayari kuna maumivu na nini, mara nyingi unakuwa umeshachelewa kidogo, umetoka kwenye zile hatua za awali. Kwa hiyo tunakutibia kwa lengo la kufanya uishi maisha marefu yasiyokuwa na saratani. Kama mtu ambaye alikuwa usipomtibia ugonjwa ukafuata kozi yake, alitakiwa afariki baada ya mwaka mmoja, ukimtibia ataishi miaka 5, then kwa sisi tunaona inastahili kutibia ili kuongeza hayo maisha. Na wale wa kundi la tatu ni wale ambao wamechelewa sana kiasi kwamba hatuwezi kupanga matibabu ya kuilenga ile saratani yenyewe. Kwa hiyo hawa wanaangukia kwenye aina ya tiba tunaita tiba shufaa. Tiba shufaa hii ni jumla ya mambo yote ambayo tunayafanya kwa ajili ya kufanya wagonjwa wetu waishi maisha ambayo yana heshima na yenye thamani ya juu. Kwa mfano, inawezekana ukampata mgonjwa wa saratani ambaye unajua huwezi kumponesha, lakini saratani yake ina maumivu makali mno. Huwezi ukamwacha mgonjwa huyu akaishi kama ni mwaka mmoja au hata kama ni miezi miwili huku akiwa anapiga makelele kwa mateso ya maumivu.
Naishi kwa mateso,
Kwa hiyo tunatoa tiba shufaa ya kudhibiti maumivu. Na taasisi yetu inatoa mpaka ile dawa ya juu kabisa ulimwenguni kwenye kudhibiti maumivu, na zinapatikana muda wote.
maumivu,
Ziko za namna zote mbili, ile ambayo ina nguvu ndogo na ile ambayo ina nguvu kubwa zaidi. Lakini pia kuna mtu mwingine anakuja anaweza asiwe na maumivu, lakini ule uvimbe unatoka damu muda wote. Kwa hiyo mnaweza mkampoteza huyu kwa sababu tu ya kupoteza damu.
damu.
Kwa hiyo unatoa tiba shufaa hata ya mionzi, wakati mwingine tunatumia ili kusimamisha ile damu isiwe inatoka. Kuna mwingine anakuja akiwa uvimbe wake unatoa harufu kali sana. Kwa hiyo pia kuna tiba shufaa ya kudhibiti harufu au maambukizi juu ya ule uvimbe. Na tiba shufaa pia inajumuisha matibabu ya kiakili, kwa sababu ndugu zetu wanaokuwa wanaugua saratani wakati mwingine wanapatwa na msongo wa mawazo, ile fikra ya kwamba yeye ni mtu wa kufa tu sio jambo rahisi. Kwa hiyo tunapozungumzia tiba shufaa ni mjumuiko wa mambo yote yanayofanywa ili kufanya mtu huyu ambaye hatuwezi kumponesha aishi maisha yake akiwa na heshima, bila mateso na thamani ya juu kwa kadri ambavyo tunaweza kumudu kuyafanya.
Nakushukuru kwa sababu tunaye Abdillahi hapa akizungumza kwa niaba ya watu wenye ualbino. Muhimu sana eneo lake atalisisitiza katika hilo eneo. Abdillahi, ulizungumza mapema kuhusiana na nafasi mnayoshirikiana na Ocean Road Kupata yale mafuta maalum kwa ajili ya kupunguza makali ya mionzi ya jua. Na mafuta haya yamekuwa yakitajwa kwamba ni ya gharama kubwa na kwamba si kila mtu anaweza akaamudu. Hebu tueleze ni kwa kiasi gani yanawafikia watu wenye albino ambao tunawakadiria kuwa 15,000, sio 16,000.
16,335. Kwa kushirikiana na Ocean Road, mafuta haya tunayapata kupitia MSD na ni bure, hatugharamii. Ni kweli kwamba tube moja ya sunscreen inagharimu kati ya shilingi 25,000 mpaka 50,000. Ni gharama ambazo watu wenye ualbino hawana uwezo nazo. Tunachokifanya tunapozipata sisi tunazigawa kupitia matawi yetu, kwa sababu chama cha watu wenye ualbino kiko nchi nzima, kiko ngazi ya taifa ambayo ni mimi, tuna mkoa na wilaya. Tunajitahidi kusambaza, lakini vile vile kupitia halmashauri zetu, kwa sababu sunscreen lotion ni tube ambayo inatumika ndani ya mwezi mmoja mpaka miwili. Kwa hiyo ni kifaa cha kununuliwa kila, kila siku mara kwa mara. Kwa hiyo na upande wa halmashauri na wenyewe wamekuwa wakinunua wakiweza kuwapatia watu wenye ualbino kwenye maeneo yao. Lakini kwa kuweza kuhamasisha hili, leo hii tunavyozungumza tutakuwa na kliniki pale Ocean Road ambayo tutachukua vijana 33 kutoka Uhuru Mchanganyiko, kutoka Salvation Army, watoto wa shule, lakini vile vile tutakuwa na watoto 17 kutoka Uhuru Mchanganyiko, kiasi 50 hao watafika pale Ocean Road, watachekiwa ngozi na kuweza kupatiwa hayo mafuta kwa kuhakikisha kwamba wanatunza ngozi zao. Lakini sio hao tu, kwa tukio hili kwa Dar es Salaam hapa tumelitangaza Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo wale watu wote wenye ualbino walioko hapa watakuja watapata hayo mafuta. Tatizo la mafuta kwa sasa si kubwa sana. Ni kubwa bado, lakini sio kubwa sana kwa sababu ni kifaa ukinunua leo, kesho kimekwisha, inabidi upate kingine. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunaitumia kwenye kugawa.
Na ile tube umesema nikiwa nayo inaweza kadumu kwa muda gani?
Kati ya miezi miwili mpaka mitatu tube moja, kwa sababu napaka maeneo ambayo, kwa mfano mimi hapa napaka maeneo haya ambayo hayapati na jua, usoni na mkononi.
Si mbaya. Yako wazi.
Unaona?
Shati la kawaida linatosha kudhibiti mionzi kama hili ulilovaa?
Ni vizuri liwe la cotton na liwe lenye mwanga ambao hauingize.
Ndio zito zito kidogo.
Ni kwamba unapunguza, kudhibiti kabisa sio rahisi, unapunguza, na ndio maana tunajitahidi sana kukwepa maeneo ambayo yana mionzi ya jua.
Daktari, nije kwako.
Karibu.
Kwa faida ya watazamaji, leo ni siku ya saratani duniani, siku ambayo wataalamu wa afya na wadau wengine wa masuala ya afya wanajaribu kuelimisha umma kuhusiana na changamoto ya saratani na namna mtu anavyoweza kujiepusha na hatari ya kupatwa saratani. Lakini kubwa linalosisitizwa ni kufanya vipimo mapema ili saratani ipatikane ikiwa katika hatua ya sifuri, ambapo ni rahisi kuidhibiti na mtu kupona kabisa. Tunaye Daktari Mark Mseti kutoka Ocean Road, yeye ni kaimu mkurugenzi wa tiba wa huduma za tiba kutoka Ocean Road, na Abdillahi Omary kutoka Chama cha Watu Wenye Ualbino hapa Tanzania.
Mkurugenzi wa huduma za tiba.
Naam, tuko nao hapa kuzungumzia siku ya saratani. Swala la uchunguzi, daktari.
Ndio.
Nani anachunguzwa na taratibu za kuchunguzwa zipi?
Sawa. Sawa. Bahati mbaya ndugu mtangazaji, kati ya saratani zaidi ya 100, aina za saratani zaidi ya 100 zilizopo duniani, ni chache sana ambazo zina namna ya kuzichunguza. Na bahati nzuri ni kwamba hizo ambazo zina namna ya kuchunguzwa ndizo ambazo huwa zinatuathiri zaidi. Maana ingekuwa zenye kuweza kuchunguzwa ni zile ambazo zinatokea reale, ingekuwa tabu zaidi. Kwa mfano kwa Ocean Road pale, kama nilivyosema, tunafanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, tunafanya uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti, tunafanya uchunguzi wa awali wa saratani ya tezi dume kwa kina baba, tunafanya uchunguzi wa awali wa saratani za ngozi. Hizi zote unaweza ukazichunguza awali, sio 100% foolproof namna yake ya uchunguzi, lakini inatusaidia mno kuzipata zikiwa mwanzoni. Lakini kabla ya kuchunguzwa, nafikiri ni vizuri watu wakafahamu vihatarishi ni nini zinakufanya uwe katika hatari ya kupata saratani, na ili tuzitumie sasa hivyo vihatarishi kujiepuka navyo, ili tusije tukaingia kwenye janga hili la saratani. Kihatarishi namba 1 cha saratani mbalimbali, saratani nyingi sana zinasababishwa na kihatarishi hicho, ni matumizi ya tumbaku.
aidha kwa kuvuta kama sigara au hata namna nyingine za matumizi ikiwemo ya kutafuna tumbaku yenyewe. Inaleta hatari kubwa sana ya saratani karibuni zote. Nyingine maanake hizo ni mitindo ya maisha, uvutaji wa sigara. Nyingine unywaji wa pombe kupitiliza. Ukiwa unakunywa pombe kupitiliza unakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata saratani kuliko mtu ambaye hanywi kabisa au anakunywa kile kiasi kinachostahili.
Hatari.
Kihatarishi kingine cha kupata hizi saratani ni ulaji. Watu ambao wanakula sana na kuwa na unene uliopitiliza, kwa Kiswahili sahihi wanaitaga kiriba tumbo, kwa Kiingereza ni obesity, na yenyewe ni moja kati ya vihatarishi vya watu kupata saratani za namna mbalimbali. Kihatarishi kingine ni kuto kufanya mazoezi. Mtu ambaye yeye anakula tu, akitoka kula ni kazini, kazini nyumbani, na kazi yake haitumii nguvu za mwili, anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata saratani kuliko mtu ambaye anaishi kwa kufanya mazoezi vizuri. Kitu kingine ni aina ya ulaji, yani ulaji usiofaa. Tunasisitiza kila siku na watu wa lishe wanatusaidia kutuelimisha kwamba katika sahani ile ukiikata kwenye sehemu nne, robo moja ndio iwe chakula cha wanga, robo nyingine protein, nusu nzima iliyobaki nyingine iwe ni matunda na mboga mboga. Lakini ulaji wetu mara nyingi unakuta nusu au robo tatu ndio wanga, mboga kidogo inaweza ikawa ni 1 ya 10, matunda na mboga mboga huwa sio option ya chakula kwa Watanzania tulio wengi. Lakini niseme tu ni hizi mboga rahisi ambazo ziko kwenye mazingira yetu
Au mtu anapika wali alafu viazi vinatengenezwa ndio mboga.
ndio mboga. Yani kwa hiyo anakuwa amekula wanga na wanga tupu. Kwa hiyo aina ya ulaji pia ni kihatarishi cha kupata saratani. Hatari nyingine, ndugu mtangazaji, ni baadhi ya maambukizi. Tunafahamu kwamba yako maambukizi fulani fulani ambayo yanaongeza mno utokeaji wa saratani. Kwa mfano, saratani ya mlango wa kizazi karibuni 90% inachangiwa na maambukizi ya aina fulani ya virusi vinaitwa Human Papilloma Virus, HPV.
HPV.
Na huyu HPV modi yake ya maambukizi inafanana kabisa na ya virusi vya ukimwi.
Virusi
Yani, kwa hiyo vihatarishi vyake ukienda kwenye ile saratani kama saratani viko vingi ambavyo vinachangia maambukizi ya HPV. Lakini pia nilikuzungumzia kuhusu saratani ya ngozi ya Kaposi sarcoma, na yenyewe inachangia kwa kiasi kikubwa kwa uwepo wa aina fulani ya virusi vinaitwa KSV, yani Kaposi sarcoma virus. Kwa ukipata maambukizi hayo, uwezekano wa kupata saratani hiyo unakuwa mkubwa. Lakini pia kuna maambukizi ya bakteria, kwa mfano bakteria aina ya H. pylori wanaopatikana sana kwenye tumbo, watu wenye vidonda vya tumbo wana huyu mdudu huwa ana uwezo au ana tabia ya kubadilisha vidonda vya tumbo vya kawaida vilivyotokana na asidi kuwa saratani.
kwenda kwa saratani.
Kwa hiyo yako maambukizi mengine ya bakteria kama naamini virusi na bakteria ambavyo vinaleta saratani nyingine nyingine kama saratani za matezi. Kuna virusi vya Epstein-Barr virus ambao wanaleta sana hiyo saratani ya matezi kwa watoto wadogo, tunaita Burkitt's lymphoma. Lakini pia virusi vya HTLV ambavyo vyenyewe vinaleta pia saratani ya matezi kwa watu wazima. Kwa maambukizi generally yanaweza kuongeza hatari ya kupata aina fulani fulani za saratani. Na ya mwisho ni ya kurithi. Wako watu ambao ziko saratani ambazo zinafahamika kwamba zinatembea kwenye familia. Kwa hiyo kama baba au mama alikuwa nayo, basi watoto mnakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata hiyo saratani kuliko mtu ambaye kwenye familia yao hamna saratani ya namna hiyo. Na saratani maarufu zaidi kwa kutambaa kwenye familia ni saratani ya matiti. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako ana saratani ya matiti, na hapa ndugu isije ikawa mkeo ukafikiri wewe baba utapata au mume, mke au mume sio ndugu yako. Tumeulizwa sana mambo hayo. Tunazungumzia ndugu ambao wana share vinasaba, yani wa damu, kwenye mstari ule wa damu, babu, bibi, mama yako, ndugu zako wa kuzaliwa nao, wale mna share vinasaba. Kwa hiyo kama kuna kinasaba ambacho kimeharibika kinaweza kusababisha saratani, ukikirithi na wewe unakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata saratani hiyo. Kama nilivyosema, matiti, saratani ya tezi dume, saratani ya utumbo mpana zina mahusiano ya karibu sana na vinasaba fulani fulani ambavyo vinarithika. Ndio.
Na nibaki kwako sasa kwenye swala la uchunguzi.
Ndio.
Nani anachunguzwa na taratibu za kuchunguzwa zikoje?
Asante. Kuna uchunguzi alafu kuna uchunguzi wa awali. Uchunguzi wa awali ndio hii tunaita screening.
Na hii
Na hasa nataka huo uchunguzi wa awali, kwa sababu tunataka watu ambao hawaumwi.
hawaumwi bado. Exactly. Kwa hiyo uchunguzi wa awali ni kwa mtu yeyote ambaye haugui kabisa, kwa sababu hapa tunatarajia au malengo yetu ni kuipata saratani ambayo either iko kwenye stage 0 au stage 1 kabla haijaanza kuleta dalili zozote. Yaani iko kwenye hatua zile za awali kabisa. Na hatuwezi kufanya uchunguzi wa awali kwa Watanzania wote. Kila saratani ina vihatarishi vyake. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, hatuwezi kukuambia wewe uje tukuchunguze kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu hutaipata kwa kuzaliwa tu mwanaume, au mwanamama kumwambia umfanyie uchunguzi wa saratani ya tezi dume.
Tezi dume
Kwa hiyo kila group, I mean, kila kundi lina aina fulani ya vihatarishi ambavyo vinatufanya tuwakaribishe. Leo kama siku ya saratani duniani, pale taasisi ya saratani ya Ocean Road kutakuwa kuna uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania, wananchi wote wa Dar es Salaam tunawakaribisha. Tumejipanga vizuri kuwahudumia kwa uchunguzi huu wa awali. Ni kwa mtu yeyote ambaye haugui kabisa. Kwa hiyo msisitizo uwe kwa kina mama, yeyote yule ambaye ana miaka 30 na kuendelea anatakiwa aje kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya matiti ni kwa ajili ya mwanamke yeyote yule ambaye ameshafikia balehe, kwa sababu tunapata mpaka wagonjwa ambao wana saratani imeshakuwa imekomaa, lakini kwenye umri wa hata hawajavuka miaka 20. Saratani inatokea zaidi na umri, saratani zote zinatokea zaidi kutokana na umri kukua mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na umri mkubwa unastahili, lakini kwa ya matiti hata wasichana tunawakaribisha kwa ajili ya upimaji. Ukiwa una ndugu ambaye ameugua saratani yoyote ile, tunasisitiza zaidi ya matiti na ya tezi dume, lakini kama kuna saratani yoyote, manake tayari ninyi mna vinasaba ambavyo viko dhaifu katika kudhibiti saratani. Miili yetu hii ina mfumo wa kupambana na saratani kama inavyopambana na maradhi mengine kwa kutumia kinga za mwili. Kwa hiyo ukiona mtu amepata saratani, manake mfumo wake ule wa kinga ya mwili umeshindwa kupambana au kuidhibiti ile saratani isitokee.
ulikuwa dhaifu kudhibiti.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kila Mtanzania anakaribishwa kwa ajili ya screening, haswa watu wazima. Watoto utaratibu wao wenyewe huko kupitia Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hata matibabu yanafanyikia katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini saratani za watu wazima zote zinatibiwa kwenye Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, na tunafanya upimaji wa awali wa saratani karibuni zote. Sasa upimaji, maana nilisema kuna upimaji wa awali na upimaji. Tunapozungumzia upimaji, maana tayari mtu ana dalili fulani fulani. Sawa? Na hii inajumlisha vipimo vya namna mbili. Ya kwanza ni vipimo vya maabara, ambapo kwenye vipimo vya maabara kuna vya kwenye damu, lakini kuna kipimo kile cha kuthibitisha saratani ambacho huwa kinafanyika kwa kuchukua sampuli kutoka kwenye ule uvimbe na kwenda kuipeleka maabara kuipima. Lakini aina nyingine ya vipimo, hii yote ni maabara. Aina nyingine ya vipimo ni vipimo vya picha. Vipimo vya picha ziko za namna nyingi, kuanzia picha zinazohusisha mionzi, yani kama x-ray na CT scans, lakini pia ziko picha tunazotumia usumaku kama MRI, lakini ziko picha pia ambazo tunatumia mwangu wa mawimbi ya sauti kama ultrasound. Vyote hivi vinatuwezesha kuangalia mwilini na kujua ni sehemu gani ina hitilafu, na kama hiyo hitilafu ikiwa inaelekea kuwa saratani au ni uvimbe umeonekana, basi hatua inayofuata ni kuchukua sampuli sasa kwenye huo uvimbe na kuipeleka maabara kwa ajili ya vipimo. Nizungumze tu kidogo kwa saratani kama za damu, hutakuwa na uvimbe wowote, lakini pia kuna namna ambayo tunaweza tukafanya kipimo na kuangalia idadi ya chembechembe za damu, kwa sababu saratani ya damu huwa unakuwa una chembechembe nyingi sana nyeupe, lakini kinga hamna, kwa sababu zinakuwa hazikomai au hazifanyi kazi yake inayostahili ya kukinga mwili. Ndio sababu saratani za damu nyingi presentation yake huwa inakuwa ni sawa sawa na upungufu wa kinga mwilini. Yeah.
Nakushukuru sana daktari.
Karibu.
Katika siku ambazo si za kama ya leo maalum kwa ajili ya kampeni, uchunguzi unafanyika pia, sio
Ndio. Kabisa. Tunafanya uchunguzi wa awali kwa zile saratani za namna tano kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road.
kwa mtu yeyote?
Na hii ni kwa mtu yeyote, lakini ukifika kwetu sasa ndio tutakwambia wewe. Kwa mfano kwa wanaume, unakuta kijana wa miaka 20 au 30 anakuja anataka kuchunguza tezi dume. Tunafahamu kwamba uhatarishaji wa tezi dume unaanzia baada ya miaka 40 kwenda mbele. Kwa hiyo kuanzia miaka 40 kwa wale ambao wana historia hiyo kwenye familia tutawapima. Kwa ambao hamna historia hiyo, basi ni kuanzia miaka 45 mpaka 50 ndio hatari inakuwa kubwa. Na kwa hiyo utapimwa baada ya umri huo.
Taasisi ni ya kitaifa, haihitaji rufaa ili mtu aje pale.
Kwenye huduma za uchunguzi huhitaji rufaa kabisa. Unaweza ukaja kutokea nyumbani kwako moja kwa moja kuja pale kliniki yetu, itakufanyia utaratibu, utafanyiwa uchunguzi. Kama utahitaji vipimo vingine, maana yake tutakuandikia na utachangia, kwa sababu sera ya taifa ni ya msamaha kwa watu wasio na uwezo ambao wanaugua saratani. Kwa wale ambao bado hawana saratani, kama utatakiwa kufanya picha ya kifua au kama unatakiwa kufanya ultrasound ya tumbo, au kwa kina mama kwa mfano kufanya x-ray ya titi tunaita mammography, au ultrasound ya titi yani echomammogram, zenyewe utachangia kwa sababu wewe bado si mgonjwa wa saratani. Lakini ukishagundulika kwamba unaugua saratani sasa na huna uwezo wa kumudu matibabu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road inatoa matibabu yake bure kabisa.
Itakava. Bima ya afya inakava.
Bima ya afya ina cover kwa wale ambao wanaugua. Tufahamu kwamba mifumo ya bima ni mifumo ya kutathmini na kucheza na hatari, yani risk management. Kwa hiyo tungesema kwamba kila mtu aje tu mfuko ugharamie, maanake mfuko utacollapse. Kwa hiyo mfuko wa bima ya afya unagharamia vipimo na matibabu, lakini sio screening. Kwa hiyo ni lazima mtu awe ana dalili fulani fulani ndio atagharamiwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Kwa upimaji wa halali, wa awali bima haitahusika.
Ndio. Kwa upimaji wa awali bima haitahusika. Na ndio maana nazungumza tena kwamba ni bure in principle. Vile ambavyo havitumii vipimo. Ambapo vinahitajika vipimo, ukiambiwa unahitajika kipimo maana yake una dalili. Ukiwa una dalili tayari bima wanakulipia kama una bima ya afya. Kama huna, maana yake itabidi uingie mfukoni. Nafikiri ni muhimu tena nitoe wito kwa Watanzania, serikali yetu kupitia Wizara ya Afya ina mpango wa kufanya Watanzania wote tuwe tunaingia kwenye mfumo wa bima ya afya. Inaokoa sana gharama za matibabu.
Aha, turudi kwenye hoja yetu ya mwanzo kabisa. Watu 55,000 wanapata saratani mpya kila mwaka, aina tofauti tofauti, lakini watu 14,000 wanakwenda hospitalini.
Wanapata saratani mpya kila mwaka. Aina tofauti tofauti kabisa.
Abdillahi, huoni ni kwa sababu ya hiyo hoja anayosema daktari ya kuchangia gharama kwa wale ambao wanakwenda kufanya screening, kwamba kwa kuwa watatakiwa kuchangia, akianza kujihoji na kujipiga piga mfukoni, sasa bana, kwa kuwa siumwi, basi bana, na hela yenyewe iko wapi? Haji. Kwa hiyo huenda ikasababisha watu wengi wasiende kufanya screening.
Hilo kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa watu wenye ualbino hilo linachangia kwa sababu gharama ya kipimo, kwa mfano CT scan ni karibuni 150,000 kipimo kimoja cha CT scan. Sasa huyu mtu mwenye ualbino ambaye anatakiwa kupima na hana kazi na bado kule nyumbani ananyanyapaliwa, kwa hiyo anashindwa. Lakini huwa tunafanya jitihada za kuwatafutia kwanza kuongea na Ocean Road, kuombea msamaha au kupunguza kinachowezekana, lakini vile vile tunajitahidi kutafuta wahisani.
Kuombea msamaha.
Na kubwa zaidi, toka mwaka 2015 tumekuwa tukiiomba serikali na kuihamasisha kwamba tuweze kupata kadi ya bima za afya zile ambazo za kuweza kukidhi mahitaji yote. Maana kuna kadi za bima ya afya za tofauti tofauti kama ilivyosema daktari, ili hizo kadi ziweze kutusaidia kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye anakuwa na viashiria vya kansa vya awali, mtu mwenye ualbino aweze kupata vipimo kuanzia awali.
Nakushukuru. Daktari, muda wetu si rafiki sana kuendelea.
Naomba niongeze kidogo hapo.
Aha.
Nirudie tena kusema uchunguzi wa awali haulipiwi, ni bure.
Ndio.
Narudia tena. Na wale ambao watakutana na hatari, uchunguzi wa awali haulipiwi, screening hailipiwi, ni bure kabisa.
Hapana, uchunguzi wa awali unalipiwa. Aha. Hailipiwi. Aha.
Sawa? Ambavyo vitalipiwa ni vile vipimo ambavyo vitahitajika kwenda maabara.
Aha.
Sawa? Na ulipaji wake ni wa kuchangia. Na taasisi yetu ina mfumo mzuri sana wa msamaha kwa wasiojiweza. Kwa hiyo nisisitize kwa Watanzania wenzangu na wananchi wa Dar es Salaam na kokote walipo Tanzania kwamba wafike kwenye taasisi kufanya uchunguzi, wasiogope kwamba hawana kitu mfukoni. Sisi tutawahudumia kwa kuwafanyia uchunguzi wa awali ule bure kama nilivyosema, na watakapohitaji vipimo tuna utaratibu wetu wa ndani kwa wale ambao kweli hawajiwezi.
Aha. Nitawashauri.
Kwa sababu sio kila mtu hajiwezi, ndugu mtangazaji. Kwa wale ambao wanajiweza tutawaambia nenda kafanya ultrasound, kama ana bima yake atafanya Kwa sababu tayari kuna reason ya wewe kufanya ultrasound. Ambacho mfuko wa bima ya afya haugharamii ni mtu ambaye hana kitu chochote, yani huna hata cha kuandika kwenye fomu ile ya kipimo, haumwi chochote, unamfanyiaje kipimo alafu unataka bima ilipie? Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuja na uchunguzi wa awali haulipiwi.
Aha. Kwa uchunguzi wa awali hautahitaji kuandika kitu kwa sababu ni wa awali, lakini dalili tunataka kwenda maabara
Ni wa awali. Tutakapopata sasa dalili, tumekuchunguza, tumekuta dalili, tunahitaji kwenda maabara, pale ndio utachangia. Lakini kwa saratani kama ya shingo ya kizazi, ukishakuwa na dalili, kinachofuata ni kuchukua sample, kwa sababu yenyewe inaonekana moja kwa moja. Kuna saratani nyingine ambazo huwezi kupata sampuli kirahisi. Kwa mfano kwa tezi dume ni lazima apitie kwa daktari bingwa wa upasuaji ili kupata ile sampuli. Kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kwa mfano, tunawafanyia uchunguzi bure na tiba bure. Na hata saratani zote tiba ya awali ile ni bure. Ile cryotherapy au kama tunafanya LEEP ni bure, hulipii hata shilingi moja, uchangie hata shilingi moja. Lakini hawa pia kabla ya CT scan, kama uwezo hana, unaweza ukapata sampuli pale kabla ya CT. CT itakuja kuhitajika wakati unataka kupanga matibabu, tunahitaji kufahamu ugonjwa umesambaa kiasi gani. Na taasisi yetu ina utaratibu mzuri tu wa msamaha hata wa hizo CT kama alivyosema ndugu Abdillahi. Wako Watanzania wengi tu tunawafanyia hizo CT scan bure kwa kupitia mfumo wa afisa wetu wa ustawi wa jamii ambaye huwa anapima uwezo wako, kama kweli humudu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakugharamia vile vipimo kimsa.
itakusaidia. Asante daktari, muda wetu si rafiki sana, lakini naomba useme kwa ufupi sana kuhusiana na chanjo ya wasichana chini ya miaka 9
Afadhali umeniambia kuhusu chanjo. Nilisahau kabisa kuzungumza kuhusu chanjo kama moja ya mikakati ya kupambana na saratani. Kwa hiyo kwa wale wadudu ambao wanasababisha saratani na wana chanjo yake, serikali pamoja na taasisi ya saratani ya Ocean Road tumejikita kwenye kutoa chanjo hizo. Kwa sasa hivi umesikia sana chanjo ya homa ya ini, maana kirusi kile cha hepatitis B kinaleta homa ya ini na baadaye unaweza ukapata saratani ya ini. Kwa hiyo tunaitoa pale Ocean Road, lakini yenyewe ni kwa gharama fulani kwa watu wazima. Ila serikali inatoa kwa watoto wote bure. Ilianza kutolewa mwaka 2002. Kwa hiyo kwa watoto wote waliozaliwa kuanzia mwaka 2002 kuja juu huku hawahitaji chanjo. Wale ambao walizaliwa kabla ya mwaka 2002 watahitaji chanjo hii ya homa ya ini. Lakini pili, kwenye saratani ya shingo ya kizazi ambayo umezungumzia kwa watoto wa kike, serikali imeanzisha mpango wa uchanjaji wa watoto wa kike. Kwa mwaka huu uliopita tumekuwa tukiwatafuta sana watoto wa kike wa umri wa miaka 14. Lakini utaratibu baadaye utakuwa ni kuwachanja watoto wote, wasichana wote walioko mashuleni kati ya miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa kuwa wale wa 14 wataingia 15, ndio maana tumeanza nao kwa haraka tusije tukawakosa. Baada ya hapo tutakuwa tunachanja wote kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14, na hii itakuja kuleta baadaye huko picha nzuri kwenye namna ambavyo saratani ya shingo ya kizazi ambayo kama nilivyosema kwa asilimia zaidi ya 32 ndio inayochangia mzigo wa kansa zote Tanzania. Na ukichukua kwa kina mama peke yao ni zaidi ya nusu ya mzigo wa saratani. Ni takriban asilimia 56 ya wakina mama wenye saratani wanakuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo ni chanjo muhimu. Tuwaombe wazazi watoe ridhaa, kwa sababu huwezi kumchanja mtoto wa kike bila ridhaa ya mzazi, ili wapatiwe chanjo hiyo dhidi ya maambukizi ya human papilloma virus ili wasije kupata saratani ya mlango wa kizazi.
bila ridhaa ya mzazi. Daktari, kampeni ya siku ya saratani ni ya siku moja?
Hapana. Kwa sisi kwa mfano kama taasisi tulianza kampeni hii tangu tarehe 1 ya mwezi wa pili na imeendelea kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, juzi na jana, na leo ndio kilele. Kwa hiyo kutegemeana na uwezo kati ya nchi na nchi au taasisi na taasisi, mnaweza mkafanya kwa muda mrefu mnavyoweza, lakini kidunia tarehe 4 mwezi wa pili ndio siku ya saratani zote duniani.
Ndio kilele.
Na kila saratani ina mwezi wake, zile saratani maarufu zile kubwa kubwa zina miezi yake. Yeah.
Sawa daktari, itabidi turuhusu tupate muda mwingine wa kuzungumzia swala la chanjo. Naona lina mambo mengi, wazazi wanahusika, nani anapaswa kuchanjwa, kwa nini?
Ndio.
Ni maswali mengi ambayo bila shaka tutahitaji muda zaidi. Turuhusu tukualike tena katika kipindi kingine cha Morning Trumpet.
Bila shaka tutashirikiana sana na Azam TV na Uhai FM. Tunafahamu ni vyombo ambavyo ni wadau wetu wakubwa kwenye mapambano dhidi ya saratani kwa kuelimisha jamii. Sisi kama taasisi tuko tayari. Niseme tu tuna wataalamu sasa hivi wengi zaidi wa matibabu ya saratani. Nikitoa mfano, mwaka 2010 madaktari bingwa wa saratani walikuwa ni 5 tu nchi nzima. Sasa hivi tuko zaidi ya 25.
Na tumetapakaa. Huduma zimetolewa kuwa Ocean Road peke yake. Sasa hivi kuna huduma za tiba mionzi na chemotherapy pale Bugando, kuna huduma za chemotherapy KCMC, na hivi karibuni zitaanza pia kwenye hospitali ya Mbeya kwa watu wazima. Wameanza na za watoto, lakini tunaelekea kuanza na watu wazima
Nakushukuru sana Daktari Mark Mseti kutoka Ocean Road. Huyu ni mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba.
wa huduma za tiba.
Lakini pia tumekuwa naye Abdillahi Omary kutoka Chama cha Watu Wenye Ualbino. Asanteni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet. Asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegia, Live Entertainment, sehemu ya mwisho Morning Trumpet. Asante kwa kuwa nasi.
Asante.